Jua perezida wetu hayashindwaka hata kidogo. Mwende mwambie Tshisekedi Tshilombo kama sie walemavu anatushinda, hatutarudia kwetu, turudie kwetu tukwe banye walikuwa wanatushughulikia baende atushughulikia. Ayashindwa kufanya kazi yake, akamate Mukwege. Kama ni Rwanda, mimi navirudia mara 10. Munasema Rwanda njoo inatutesa. Mimi namaliza juma tatu sikula, sifanye nini? Sikuwake hivi, mimi nalalaka nje. Wakati ndalala nje basoda wanakuwa kuniviole. Ninabeba mimba, ile mimba ndaitia wapi? Na sina baba na sina mama. Ndaenda wapi? Olive, Janine, Tshisekedi Tshilombo, ile makara mwenye ujisha inji ya Kongo ya zamani, tunakutia kukiti hivi uongoze inji bila vya zamani tunavikatala.
Bale bakubwa bote tuone kama tunaweza pata kamsaada, tukure turare bie, mutupatie matera, mutupatie kanguo kakuvara, tunavara buche anduka, mutuletie na madawa kakutunzisha batoto. Batoto banagonjwa, batoto bamegonjwa bwaki, bazee huku naona hali ya bazee kwenye iko nabo banastahili kuvara na batate nabo banastahili kuvara. Anduka kama binaisha kuvara tutoke huku ni tunafurahi, batupatie makuta za buchuruzi, batupatie kila kitu chochote chenye kinastahili bakimbizi, batupatie vyote. Saa ya kurudia anduka turudie, ni tunafurahi sana. Ni tuko ba mama bapatapata hivi juu ya kukura, juu ya kuvara, bakwe banasema bwane handicapé inatokea kule kwenye ilikimbiaga, nayo ni inafurahi sana. Wiko ona hapa kabisa tunataji kufia na njara. Anduka mtusaidie sana, tunapiga hodi ku watu yote bakubwa bote, tunapiga hodi, tunapiga hodi kutujengea, kufanya kitu chochote, kutuvarisha na sie tukule saa wengine tunaendaga kurubine bakakuwa banatuangusha tukaanguka juu ya mguru moya.
Vigeregere, vigeregere.
Sisi tunaonekana kuwa walemavu, na wakati tulikuwa kwetu kule tulikuwa wachuruzi, tulikuwa na maageur, tulikuwa na ng'ombe, tulikuwa na kondoo, mafugo yote tulikuwa nayo, kazi zote tulikuwa nazitengeneza na tulikuwa tunajua jitegemea. Lakini kwa sasa tunashangaa sana, wakati tulipokimbia hapa kama wakimbizi, tulijikuta katika mateso ya hatari sana. Mateso ya hatari namna gani? Kuona sisi walemavu tuko watu wa kulombalomba njiani, mwenyewe amegonga ni mlemavu, mwenyewe amepata shida fulani ni mlemavu. Tunaona ni mateso ya hatari. Tuliweza kuwa walemavu wa mama wasiokuwa na wabwana. Kwa sasa unaona wanabeba mamimba zisizojulikana sababu ya ukosefu, kukosa cha kukula, wanafanya vitu ambavyo havihitajiki. Vile vile wanawake wa bibi zetu sisi wa baba wa walemavu, leo hii mwenye iko na pesa iko na mubeba, unabakia vile. Tunajiuliza hii mateso tunayo ni mateso gani ambayo inatupata? Kuona na wabibi zetu wanaanza wabeba, tunateseka sana kwa ndugu. Kwa hiyo sasa, na tulikuwa na watoto shuleni ambao wanasoma, wangepata pata madiplome d'etat, hii miaka 2 wanaikala pasipo kusoma. Na wale wasichana tuwatuma porini kukata kuni, mahali wanapofika wanabakwa. Tunakutana ile yote ni tabu ambazo tunakuwa nazo.
Na njoo ile nilikuwa nabambia ke tujitie fasi moja. Mimi kwa majina naitwa kwa Muhindo Changwi John, nikiwa presida wa walemavu ambao tulikimbia vita, wahami wa vita ya M23 kutoka tarafani Rutshuru na Masisi. Kikao tunaikala hapa kwa ajili ya shida ambazo tunakutana ndani. Tunaishi maisha ya kutatanisha, tunafanya miaka 2 karibu na nusu ndani ya kambi tunateseka, mateso iko mingi sana. Sisi walemavu hatuna chochote, hatuna nguvu za kuweza kuenda kufanya kiede maso, kubeba mizigo. Kazi yetu ni kulombalomba.
Na wakati tunalombalomba, bamoya banapata maajali, banabagonga mu mabarabara. Vraiment tulishapoteza walemavu wengi kwa ajili ya maaksida ndani ya barabara juu ya kwenda kuombaomba. Kwa hiyo tunaomba watu wa moyo mwema, gouvernement, tunaomba mashirika ya kiutu kama vile ma ONG international ou national wajie msaada, wasaidie walemavu, wawaangalilie namna gisi wanaweza kuwasaidia na vitu sawa vile petit commerce, wawaangalilie matelas, wanalala juu ya maibu, vraiment madawa, masoins médicaux. Maisha antuka inatushinda, tunakosa tufanye namna gani? Tunaendelea kulia, batujie msaada, batusaidie kabisa.
Message gani uko nayo kwa wakubwa wa nchi?
Message ambayo niko nayo, walemavu, sisi walemavu nasi ni kama watu wengine, batu kamate en charge, baangalie namna gani maisha yetu. Hatuna nguvu yoyote, bila kusaidiwa hatuwezi weza chochote. Bakuye batusaidie. Tunaweza kuwa na tumekatika migulu, lakini mikono iko, bakatusaidia na kazi ya mikono tunaweza kuitumika. Tuko na mablindés zetu ziisha, mabâches zilishaisha, mabâches ziko wazi, tuko na nyeshewa, tunalala kumajiwe bila kamatela kokote, chakula hakuna. Bakuye batusaidie, na sie tuko kama na watu wengine, na sie tuko na mafamilles vile vile. Tulikuwa na watoto balikuwa wanasoma hapo mbeleni, kwa leo habasome. Tunakosa tufanye namna gani? Babibi yetu wanaanza kutukimbia juu ya nini? Hatuna cha kuwasaidia. Ha? Tunateseka sana vraiment. Bajikaze, bakuye batusaidie, nasi tuko kama watu wengine.